Ulimwengu leo umeadhimisha siku ya kina baba huku baadhi ya familia zikiungana kusherehekea siku hii kwa njia tofauti. Katika familia moja mjini Kisii, jamaa wa mtangazaji maarufu Fred Obachi Machoka walijumuika kusherehekea kizazi cha kuanzia babu hadi vitukuu. Sherehe hii ikiandaliwa kusherehekea maisha ya Mzee Mathews Obachi Machoka, kama Chrispine Otieno anavyoarifu.
Tarehe 16 Juni kila mwaka ni siku maalum duniani ya kusherehekea jitihada za kina baba na mchango wao kufanikisha ufanisi wa familia zao. Katika kijiji cha Kiamoka Nyaribari Masaba, familia na marafiki wa Mzee Mathew Machoka walifika hapa kusherehekea uhai wake, hafla iliyoshabihiana na siku ya kina baba duniani. Keki hii spesheli ikidhihirisha daraja alilopita Machoka kama baba, watoto wake, wajukuu na vitukuu wakifika hapa kusherehekea maisha yake kwa njia ya kipekee. Mzee Machoka akitumia fursa hiyo kutoa ushauri kwa kina baba wote kote nchini.
Wazee wajiheshimu, ndipo watapata naye heshima. Wawe watu watulivu nyumbani.
Ushauri wa Mzee Obachi ukiendelea kuwalenga zaidi kina baba.
Tuache ulevi, tuache kuja nyumbani saa tukichelewa.
Vizazi vinne vya Machoka pia wakiwa na jumbe maalum siku hii ya kusherehekea kina baba.
All fathers, I want to say happy Father's Day. As you have seen, I'm here with my father. I'm excited to be next to him as he celebrates his many, many years on earth, Life 101.
My great-grandfather has just turned 101, so I'm really happy. That's why I'm here.
Na familia hii ilipojumuika kwa sherehe nadhifa hii maalum, wengi duniani pia waliwasherehekea kina baba kwa njia tofauti. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.